Na nikueleze ukweli, kwa sababu muda si mrefu naingia katika ibada ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Kwa nakataa nisije kufanya makosa katika ibada yangu. Kwa nakuomba kati yangu mimi na wewe, kuanzia leo, sio kesho wala kesho kutwa, tuachane katika swala letu la kusema tuoane. Naogopa katika hili.
Kwa hiyo na maana mke wangu mimi ni mtu wa dini, kwa hiyo mimi nani asiyekuwa na dini hapa? Eh? Kwa hiyo mimi sina dini, si ndio? Kwa hiyo unaongea upuuzi wako kwa kuwa umeona umenichezea tayari, umenifunua, umeshaniona tayari nilivyo na unaongea ujinga wako. Hivyo una akili timamu wewe? Tena shukuru. Yaani una Mungu sana na Mungu wako anakulinda. Na laiti kama ungeniona nikaingia kwenye ndoa, ndio ungenijua mimi upande wangu wa pili niko vipi. Kwanza mimi niko na ajabu, yaani mimi kabisa niolewe na mtu mzima kama wewe, mzee kama wewe. Kwanza mimi na shehe wapi na wapi? Mimi wa watu wangu wavuta banki, waune nini, kwenda kula bata ba, kunywa bia, si nini. Haya tena niolewe na ustadi na mambo ya mabaibu kujifunika kuzeeshana wapi na wapi? Mmezoeana yule na yule mzee mwenzio. Lakini mimi yani usingeniweza kabisa. Mimi ni mtu wa viwanja, mtu wa mitungi. Mimi kwenda kukaa siku mbili bila kunywa bia siwezi. Siku mbili bila kwenda viwanja kwenda suma basi siwezi.
Basi sawa, mimi sina mengi, kubwa ambalo lililoleta ni hilo tu.
Sasa haina shida, unaweza kuondoka. Mimi kwanza sikutaki tu. Nenda. Nenda si uende. Yaani yule mzee angejichanganya vibaya yule. Yaani mimi kabisa niolewe na yule. Sio kweli. Alafu hivyo viwanja namwachia nani? Au mashoga zangu namwachia nani? Ana bahati.
Sasa baby, mabegi ya nini tena? Kama tembea nayo kama mtoto wa mwanafunzi bwana.
Yaani ni begi la nguo. Nimetoka kwa mwanaume. Naenda kwa mwangu mdogo nipate kufunga. Si unajua mwezi wa Ramadhani kesho.
Sasa unakaje na mtu ambaye hata hajui hisia zako tena? Kwani usilizie tu kuwa na mimi?
Wewe unanipenda, mbona hujafunga ndoa mpaka dakika hii na mimi?
Sasa unajua bado tunaenda nyumbani maana naona hapa mazingira yenyewe au sio unaona.
Nyumbani kwako tena. Yaani nimekwambia nimetoka kwa mwanaume mwingine naenda kwa mamangu mdogo, naenda kufunga, wewe tena niende nyumbani kwako. Jamani kweli?
Mlikojificha. Now, what is this now? Ah, am I live or nachenga chenga? Ah, mnavunja jungu au sio? Haya, mimi zamani naondoka kulala. Pumbavu. Naendelee na habari zenu. Mimi tayari shamaliza shughuli. Kesho mfungo, shughuli imeisha. Sasa kumekucha, umekucha kama kucha
Ila mimi naenda kwa mamangu mdogo sasa hivi. Sitaki hata kwenda nyumbani kwako.
Mambo basi kipenzi changu.
yake.
Yaani hapo unapoona ile juzi nilipotoka kule nyumbani kwako, nimeoga maji yote ya janaba. Hapa nilipo ni msafi. Nataka nifunge mtoto wa Kiislamu.
Basi nisikize. Ndio nikazungumza basi nyumbani maana naona mazingira yenyewe yashakuwa.
Unifanye chochote.
Hapana.
Mama Masudi, Mama Masudi,
Abe mume wangu.
tafadhali mara moja nakuomba.
Sawa. Asalamu alaykum.
Alaika salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, nimeitika wito mume wangu na kusikiliza.
Nashukuru sana kwa uelewa wako. Kikweli nimekuita na mazungumzo mapana kidogo. Mke wangu, kiukweli ulivyokuwaga unasema mume wangu umebadilika, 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 umebadilika. Ni kweli kabisa, nilibadilika. Kiukweli ulikuwa na maono ya kuona kabisa mimi mmeo nimebadilika, Nilikuwa nafanya mambo ya ajabu ajabu, mambo kiukweli yalikuwa hayampendezi Mwenyezi Mungu, mpaka ikafikia wakati nikakwambia, mke wangu, nataka nikuongezee mke wa pili. Kilichonistaajabisha, ulinipokea kwa vizuri na ukaniambia, mume wako Allah ameruhusu wanawake wanne, mimi mmoja, basi unaweza kuniongezea wa pili mpaka watatu mpaka wanne, uwezo wako tu mume wangu.
Ni kweli.
Wallahi nilishangazwa sana, maana wanawake kama nyinyi katika wanawake 100 ni mmoja tu atakuwa na roho kama yako. Ama kweli mke wangu, kweli nimeoa mke. Kwa hiyo kikubwa ambacho leo nimekuitia kwenye kikao hiki ni kutaka radhi mke wangu. Naomba unisamehe sana kwa mambo yote nilikuwa nikiyafanya hapo nyuma. Mimi mwenyewe nahisi aibu sasa. Na lingine lile swala la ndoa. Wewe mke wangu wewe acha tu. Naamini kabisa katika mchakato wako wa dua dua, kuna siku moja Allah amejalia dua yako ikajibiwa. Nimeghairisha swala la ndoa. Sitaki tena kuoa.
Mume wangu, kwa nini tena umegairi kuoa?
Mimi ni mkusaji kwako, ndio maana nikakueleza hali halisi ya ukweli. Wewe ni mke wangu tokea nikuoe, tumeishi katika upendo. Unanipenda nakupenda, unanijali jali, nakuthamini unanithamini mke wangu, nakupenda sana mke wangu.
Asante kwa kusikia hivi. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anaruhusu kwamba natakiwa muoe wake wanne kama mna uwezo huu. Na ndio maana mimi ulivyonifikishia zile habari sikupinga kabisa, nikakuruhusu mume wangu, ila nilikushauri tu uchukue mwanamke mwenye sifa nzuri zilizo sahihi. Sasa kama umeamua mwenyewe umegairi, basi sawa, haina shida. Kama umegairi, siku Mwenyezi Mungu atakapofanyia wepesi, utapata mke mwema, utaoa. Hakuna tatizo.
Nilikaa siku moja nikatafakuri sana huyo mwanamke naotaka kumuoa, nikaona hapana, kama watu kwa makusudi yao wenyewe wanabeba moto wanaleta ndani ya nyumba ni wenyewe. Nikaona mimi huo moto siwezi. Nikaona mke wangu bora niachane hizi habari, nibaki kuwa na wewe kipenzi changu cha roho yangu. Wewe ndio mke bora ambaye tayari Mwenyezi Mungu aliwahi kuandika huko mbinguni, kwa sababu mke hawezi akafika kwa mume mpaka ndoa iandikwe. Kwa hiyo kwako iliandikwa ndoa. Nakupenda sana mke wangu na nitazidi kukupenda.
Hata mimi nakupenda sana mume wangu, na ndio maana sihitaji kukupoteza hata siku moja.
Kweli mke wangu,
Ni kweli.
mimi nakupenda hapo kwa sababu wewe hauwezi kunipinga hata siku moja. Mimi mpaka hivi sasa nimejirudi na nikajirudi na nitaendelea kujirudi kwa sababu yako wewe. Mapenzi yako yananipa raha sana, hilo mpaka litokea wapo baadaye. Mimi nashukuru sana kwa kunisikiliza na kunielewa. Nitabaki kuwa ni wa kwako mke wangu.
Haya mwenzetu, mbona na mabegi?
Si nimerudi mama. Kesho tunaanza Ramadhani, nimerudi nifunge.
Kwa hiyo wewe kila mwaka utakavyofika wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani unarudi nyumbani, si ndio?
Asa mimi kosa langu lipi? Nimerudi kesho Ramadhani, nije nifunge. Siwezi nikakaa kule, nimekuja hapa nifunge, nikimaliza mfungo naondoka.
Hivi hayo maisha mpaka lini? Na unaona unachokifanya ni sawa? Ha? Unahisi unachokifanya ni sawa? We ni Muislamu. We ni mtoto wa Kiislamu. Hayo maisha mpaka lini? Na kama huyo mwanaume kakushindwa, kwa nini usirudi nyumbani ukapata mwanaume mwingine akakuoa? Kwa sababu kila siku utakapofika tu mwezi wa Ramadhani, wewe unarudi nyumbani kuja kufunga. Kila mwaka ukifika mwezi wa Ramadhani unarudi nyumbani kuja kufunga. Wewe unategemea mwanaume atakuoa bila kumkazania wewe mwenyewe?
Mama, swala la ndoa ni la kujipanga. Swala kuli nini tu hivi.
Hivi Una mwaka wangapi mpaka leo hii wewe na wewe mwanaume?
Minne.
Michache? Au unaona kwa vile mimi sio mama yako mzazi? Hivi laiti mama yako angekuwepo hai, wewe ungefanya upuuzi unaofanya? Leo ndo unasema unakuja kufunga. Na wewe huko umetoka leo. Jana umelala huko huko. Unataka kuniambiaje?
Mama, umeshaanza. Mimi ngoja niingie ndani tu.
Sio nimeanza Asia, sio nimeanza Asia.
Kwa hiyo.
Hivi una shida gani wewe mtoto? Unajua unanichosha mimi? Hawa watoto bana. Haya, fanya utakavyo. Unahisi sawa labda mwenyewe.
Mimi hapa bwana nimekuita, kuna jambo nataka tuzungumze. Unajua shemeji, leo kuna kitu nimekiona kwa kweli hakijanifurahisha. Nimekuona unaingia na yule binti Asia, yule mtoto wa Sheikh Kidevu yule. Kwa nini shemeji unafanya hivyo na ili hali unajua kesho tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Hauitendei haki dini shemeji yangu. Kwa nini usibadilike?
Sikia. Huyo Sheikh Kije Madevu mimi namfahamu vizuri sana kuliko hata wewe unavyomfahamu. Alafu kuhusu yule binti yake Asia, mimi na yeye kwa kujua kwamba tunapendana. Na ndio maana ametoka kwa mtu wake anaishi naye, akaona arudi kwao ili afunge Ramadhani. Ila akaona hawezi kufika kule bila kupita kwa asali wake wa moyo. Umeona? Alafu na kuhusu kufunga, kusema ukweli tu nikwambie wewe. Mimi sijai kufunga eti moyo wangu wote kabisa umelizia kufunga. Hata kipindi cha wazazi wangu bado wapo hai, mimi nilikuwa nafunga kwa ajili ya kuwalizisha wao tu. Sio kabisa nimeweka nia mimi mwenyewe. Alafu tena kingine ambacho sipendi kunifuatilia ni mambo yangu. Aliyakuwa ukijua hata wewe mwenyewe hapa sio kwenu, sio kwako, hauna mchango wote kwenye hii nyumba. Kwanza tu wewe ushukuru tumekuozesha dada yetu kwa ndoa ya mkeka. Ni kama vile ndoa ya mtende tu yani. Alafu kingine tena, yani si una Mungu tu. Brother Shaki yani sijui umempa nini tu.
Shemeji, hata hiyo ndoa ya mkeka yenyewe nyie tu ndo mlinilazimisha. Elewa kwamba kabisa mipango yangu mimi ilikuwa bado. Mimi kuna taratibu ambazo nilikuwa bado naziweka sawa. Ningeweza kuoana na dada yako vizuri na tungeishi, lakini nyie ndo mlinilazimisha hiyo ndoa ya mkeka. Ili swala la kuishi hapa, sisi wenyewe ndo tunataka siku mambo yetu yakiwa vizuri tutatoka. Sio kwamba sisi wenyewe tunapenda kukaa hapa au mimi kukaa hapa kwamba labda ndo siwezi sana. Hapana, haipo hivyo.
Wapi? Utoke uende wapi? Una miaka mingapi upo hapa nyumbani? Wewe unakuja na kisabuni, unakuja na juisi, unakuja kumuenjoy hapa basi naye ataona likichwa hilo anasahau. Sikia bwana, tumesha kuchoka. Alafu wewe ni mwanaume inabidi ujiongeze. Kukaa kwenye nyumba za ukweni sio issue kwa mtoto wa kiume kama wewe. Cheki mindevu. Alafu ukija ukizaa ukimzalisha dada yetu, watoto wa wajomba zetu unaitana hapa hapa. Kuna muda bidi ujiongeze kama mwanaume. Mimi nishakwambia tena kingine. Unapokaa unaniita hapa, hem, jaribu kuongea angalau si yani unasema bwana shemeji, sikia. Naona umepoa poa, kula ili bukuteni. Ka enjoy. Nasema kweli na shemeji. Sasa unakuja kuanza kunipinga mara wewe unakuja na mtoto, sijui mtoto wa Kijemadevu, sijui nini. Kwanza ukawa ukijua kabisa katika vitu mimi ninavyovipenda duniani ni vitu kama hivi hapa vya watoto wakali na kuja kupoa nao mtaani hivi. Mimi sipendi mtu aniingie kwenye starehe zangu. Oye, tuheshimiane. Usiwaletea zesheni zako, sawa? Fanya mambo yako.
Ama kweli shetani ana nguvu zake. Ee Mola, mnusuru huyo kijana wa watu.